Wauguzi wanaohudumu chini ya mpango wa afya kwa wote wameendelea na mgomo wao na maandamano kushinikiza kuandikwa kazi kwa masharti ya kudumu na malipo na marupurupu yao. Katika kaunti ya Kwale, wauguzi waliowasilisha malalamishi yao kwa afisi kadhaa za serikali waliapa kutorejea kazini hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Wauguzi hao ni miongoni mwa wahudumu wa afya 8500 walioajiriwa mwaka 2020 kwa kandarasi za muda, kukiwa na ahadi kuwa wangeajiriwa kwa masharti ya kudumu.
Tunashindikiza serikali kuu ituchukue kwa kandarasi ya permanent and pensionable, kwanza hilo. Pili, itulipe gratuity yetu ya miaka 5 bila kukosa.
So tunataka tupate kandarasi ya kudumu na ndo ili tuweze kupata nafasi na sisi ya kupewa study leave.
Sababu sisi tunashika sekta muhimu sana katika hii nchi, sekta ya afya, ambapo unaweza ukapoteza maisha na sisi ndio wahudumu wa kwanza ambao tunakumbana na hizo changamoto zote.
These people were employed by the national government but they are working in the counties. So wao ni waajiri wa national government. Kwa hivyo national government haiwezi watoroka.